Tuendelee kuliombea taifa letu ili lidumu katika umoja, amani, utulivu na mshikamano kama tulivyo. Habari njema ni kwamba jana nilisoma mtandao na leo msaidizi wangu alikuwa ananionyesha kwamba Tanzania kumefanyika tathmini huko na Tanzania ndiyo nchi ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki kwa utulivu na amani. Sasa hii ni sifa njema, na niwaombe wote tunapoelekea kwenye jambo kubwa lile, demokrasia ya nchi, twende tuweke utulivu, amani, umoja na mshikamano wetu. Najua katika jambo lile makundi ni mengi. Jana nilikuwa nasoma taarifa za chama changu, wananiambia waliochukua nafasi za ubunge ni karibu 4,000 na mamia juu yake, 4,400 na kitu. Waliochukua nafasi za udiwani ni 30,000 na kitu, mamia juu, na nafasi nyingine. Sasa hapo ni makundi mengi kweli kweli, makundi mengi kweli kweli. Lakini tukimaliza shughuli za mchujo, wote tunarudi tunakuwa kitu kimoja na tunakwenda kwa pamoja kwenye lile jambo kubwa. Kwa hiyo makundi yale yote ni waumini wenu, ni waumini wenu. Niwaombe sana maaskofu, wachungaji na viongozi wa dini kusema na waumini. Kipindi hichi tutagawana makundi, lakini watakaobahatika, watakaopata baraka ya Mungu wakichaguliwa, wakipelekwa mbele, basi makundi yarudi, Tanzania iwe moja, ili tuende tukakabili jambo letu kwa umoja. Niwaombe sana viongozi wa dini, tusaidieni hilo. Ndugu zangu na mababa askofu, kwa kawaida kwenye siasa kule tuna msemo unasema mkasi unaongea. Na mkasi kuongea kwake ni kwenda kukata tepe kwenye miradi ya maendeleo. Tunasema sisi hatuongei, lakini mkasi utaongea. Lakini leo nimebahatika, mkasi umeongea kwenye hema hili. Sasa mbali na miradi ya maendeleo, lakini leo mkasi umeongea kwenye hema hili. Na kwa maana hiyo mmenipa heshima kubwa ya kuja kufanya uzinduzi wa hema hili. Sasa nami nitangaze hapa rasmi kwamba hema hili la ibada la kanisa la Calvary Assemblies of God, Arise and Shine, leo limefunguliwa rasmi.